Musa, habari.
Salama kabisa.
Baada ya mechi tumekutana na, ulitegemea matokeo haya?
Mimi nilisema toka asubuhi au toka jana kwamba mechi ya leo ipo upande wa Simba, lakini kama anaweza kufanya kazi ile ambayo inataka kufanya, lakini vile vile imekuwepo kuwa hivyo. Swala la matokeo, Simba leo ilikuwa ni lazima apate matokeo, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zimeamua Simba na Yanga leo kutoka mechi kutoka sare ya goli 1-1. Lakini katika hali ya kiufundi watu wote walikuwa uwanjani, maana Yanga ametoka na furaha na Simba ametoka na furaha, ila Simba ndio walikuwa na kiu zaidi ya kupata pointi tatu na wameonyesha katika uchezaji dakika 90 yote wamedominate mpira, lakini swala la bahati la kuweza kupata pointi tatu limekuwa ngumu.
Nafasi ambayo walipata Yanga baada ya kupangwa ukuta pale ikapigwa free kick moja kwa moja mpaka ndani. Shida ilikuwa ni ukuta au shida ilikuwa ni mpigaji?
Ule mpira kwa mtu yeyote ambaye anaweza kupiga faulu sehemu iliyokuwepo, alafu kiangalia uwezi kumlaumu Manula katika iliyokuwepo, uwezi kulaumu watu ambao walikuwa ukuta, kwa sababu ule mpira ulikuwepo huko katikati ya goli na waliosimama walisimama watu wawili kwenye mpira, alikuwepo Aziz Ki, alikuwepo na Faisali. Kwa pale walimchanganya golikipa kwamba nani anayepiga, ndio maana ule mpira nani Manula amefanya kusogea tu, kwa sababu alikuwepo na akili ya watu wote wawili nani anakwenda kupiga ule mpira. Kwa hiyo nimpongeza aliyefunga pia goli la faulu, kwa sababu katumia akili ile ambayo ilitakikana katika eneo hili na kufunga goli zuri la kusawazisha.
Kuna wakati nikawa namsikia mashabiki wanasema kwamba ni muda wa Kibu Denis kuingia. Unahisi kweli mechi ilikuwa inamhusu Kibu Denis?
Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa, wote wanafaa kucheza kwa sababu wameandaliwa na wasichague mechi, kwa maana yoyote yule mwalimu anasema ile mipango yake afanye kazi. Kwa mwisho wa siku mimi niwaombe tu washabiki wa Tanzania, kwa maana mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga, wawasupport wachezaji wao wote kwa sababu wamesajiliwa kwa ajili ya kuwapa kile kitu ambacho kinatakikana katika timu zao. Wasichague wachezaji kwa sababu wao hawapo mazoezini wala hawapo kambini. Mwisho wa siku mwalimu ndo anajua nani kafanya vizuri katika mipango ya mechi ambayo ni husika kama ya leo. Kwa mchezaji yoyote anayecheza ni haki yake, na mchezaji wake ambaye hajacheza basi ni kwa sababu ya mipango ya mechi husika.
Mwanzoni umesema kwamba Simba walikuwa na kiu sana ya matokeo labda kuliko hata Yanga. Nini ambacho kilikuwa kinasababisha kwamba Simba hahitaji matokeo zaidi kwenye mechi hii kuliko Yanga?
Ukiangalia katika matokeo ya mechi za nyuma, kwa sababu Yanga ameweza kuongoza mechi tatu mfululizo, ameweza kushinda. Kwa maana ukubwa wa Simba na Yanga haiwezekani ukafungwa mara tatu mara nne mfululizo na kuwa hata ile heshima inakuwa haipo. Ndio maana nikasema mechi ya Simba ya leo, mechi ya leo kwa Simba anahitaji kupata pointi tatu ili kulinda heshima, lakini ukubwa na ushindani wa mechi hiyo, lakini na utani wa Simba na Yanga uendelee kudumu, kwa sababu ishatokea kipindi ambacho Yanga alipoteza mechi nyingi sana kwa Simba, ikatokea maana hata washabiki wanakuwa wanakata tamaa na ile dabi au kuvuta ule mvuto ambao unatakikana. Kwa mechi ya leo Yanga angeweza kushinda, ingekuwa tunaharibu ile uhusia, kwa maana Simba na Yanga ni timu kubwa ambazo zinatupa taswira ya ligi ya Tanzania, ndio kitu ambacho nimekimaanisha hicho. Lakini otherwise niwapongeze Simba, niwapongeze Yanga, wameonyesha ukubwa wa mechi hiyo, lakini pia wameweza kutumia nafasi zile ambazo zimepatikana na kilichotokea kugana point moja moja. Kilichobaki sasa ni kuangalia katika mechi ambazo zinafuata mbele, kwa maana kwa upande wa Simba na kuna Azam, kuna mashindano ya klabu bingwa. Naamini mapungufu ya leo walimu watayafanyia kazi na viongozi na wachezaji ili kufikia malengo, sababu ligi sio kwamba za Simba na Yanga kuweza kushinda Yanga kushinda Simba hiyo imemaliza, sababu hii ni ligi. Draw ya leo imemfanya Simba kuendelea kukaa juu na Yanga kuwa nafasi ya pili. Kwa ni kitu ambacho sababu hii ni ligi, anahitaji kupatikana bingwa kusogea katika yale ambayo yanatakikana. Kwa draw ya leo imeweka wote katika nafasi nzuri na kuangalia huko mbele wanafanya.
Ulitegemea matokeo haya?
Mimi nilisema toka asubuhi au toka jana kwamba mechi ya leo ipo upande wa Simba, lakini kama anaweza kufanya kazi ile ambayo inataka kufanya, lakini vile vile imekuwepo kuwa hivyo. Swala la matokeo, Simba leo ilikuwa ni lazima apate matokeo, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zimeamua Simba na Yanga leo kutoka mechi kutoka sare ya goli 1-1. Lakini katika hali ya kiufundi watu wote walikuwa uwanjani, maana Yanga ametoka na furaha na Simba ametoka na furaha, ila Simba ndio walikuwa na kiu zaidi ya kupata pointi tatu na wameonyesha katika uchezaji dakika 90 yote wamedominate mpira, lakini swala la bahati la kuweza kupata pointi tatu limekuwa ngumu.
Nafasi ambayo walipata Yanga baada ya kupangwa ukuta pale ikapigwa free kick moja kwa moja mpaka ndani. Shida ilikuwa ni ukuta au shida ilikuwa ni mpigaji?
Ule mpira kwa mtu yeyote ambaye anaweza kupiga faulu sehemu iliyokuwepo, alafu kiangalia uwezi kumlaumu Manula katika iliyokuwepo, uwezi kulaumu watu ambao walikuwa ukuta, kwa sababu ule mpira ulikuwepo huko katikati ya goli na waliosimama walisimama watu wawili kwenye mpira, alikuwepo Aziz Ki, alikuwepo na Faisali. Kwa pale walimchanganya golikipa kwamba nani anayepiga, ndio maana ule mpira nani Manula amefanya kusogea tu, kwa sababu alikuwepo na akili ya watu wote wawili nani anakwenda kupiga ule mpira. Kwa hiyo nimpongeza aliyefunga pia goli la faulu, kwa sababu katumia akili ile ambayo ilitakikana katika eneo hili na kufunga goli zuri la kusawazisha.
Kuna wakati nikawa namsikia mashabiki wanasema kwamba ni muda wa Kibu Denis kuingia. Unahisi kweli mechi ilikuwa inamhusu Kibu Denis?
Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa, wote wanafaa kucheza kwa sababu wameandaliwa na wasichague mechi, kwa maana yoyote yule mwalimu anasema ile mipango yake afanye kazi. Kwa mwisho wa siku mimi niwaombe tu washabiki wa Tanzania, kwa maana mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga wawasupport wachezaji wao wote, kwa sababu wamesajiliwa kwa ajili ya kuwapa kile kitu ambacho kinatakikana katika timu zao. Wasichague wachezaji kwa sababu wao hawapo mazoezini wala hawapo kambini. Mwisho wa siku mwalimu ndo anajua nani kafanya vizuri katika mipango ya mechi ambayo ni husika kama ya leo. Kwa mchezaji yeyote anayecheza ni haki yake, na mchezaji wake ambaye hajacheza basi ni kwa sababu ya mipango ya mechi husika.
Mwanzoni umesema kwamba Simba walikuwa na kiu sana ya matokeo labda kuliko hata Yanga. Nini ambacho kilikuwa kinasababisha kwamba Simba hahitaji matokeo zaidi kwenye mechi hii kuliko Yanga?
Ukiangalia katika matokeo ya mechi za nyuma, kwa sababu Yanga ameweza kuongoza mechi tatu mfululizo, ameweza kushinda. Kwa maana ukubwa wa Simba na Yanga haiwezekani ukafungwa mara tatu mara nne mfululizo na kuwa hata ile heshima inakuwa haipo. Ndio maana nikasema mechi ya Simba ya leo, mechi ya leo iko Simba wanahitaji kupata pointi tatu ili kulinda heshima, lakini ukubwa na ushindani wa mechi hiyo, lakini na utani wa Simba na Yanga uendelee kudumu, kwa sababu ishatokea kipindi ambacho Yanga alipoteza mechi nyingi sana kwa Simba, ikatokea maana hata washabiki wanakuwa wanakata tamaa na ile dabi au kuvuta ule mvuto ambao unatakikana. Kwa mechi ya leo Yanga angeweza kushinda, ingekuwa tunaharibu ile uhusia, kwa maana Simba na Yanga ni timu kubwa ambazo zinatupa taswira ya ligi ya Tanzania, ndio kitu ambacho nimekimaanisha hicho. Lakini otherwise niwapongeze Simba, niwapongeze Yanga, wameonyesha ukubwa wa mechi hiyo, lakini pia wameweza kutumia nafasi zile ambazo zimepatikana na kilichotokea kugawana point moja moja. Kilichobaki sasa ni kuangalia katika mechi ambazo zinafuata mbele, kwa maana kwa upande wa Simba na kuna Azam, kuna mashindano ya klabu bingwa. Naamini mapungufu ya leo walimu watayafanyia kazi na viongozi na wachezaji ili kufikia malengo, kwa sababu ligi sio kwamba za Simba na Yanga kuweza kushinda Yanga kushinda Simba hiyo imemaliza, sababu hii ni ligi. Draw ya leo imemfanya Simba kuendelea kukaa juu na Yanga kuwa nafasi ya pili. Kwa ni kitu ambacho sababu hii ni ligi, anahitaji kupatikana bingwa kusogea katika yale ambayo yanatakikana.
Ulitegemea matokeo haya?
Mimi nilisema toka asubuhi au toka jana kwamba mechi ya leo ipo upande wa Simba, lakini kama anaweza kufanya kazi ile ambayo inataka kufanya, lakini vile vile imekuwepo kuwa hivyo. Swala la matokeo Simba leo ilikuwa ni lazima apate matokeo, lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zimeamua Simba na Yanga leo kutoka mechi kutoka sare ya goli 1-1. Lakini katika hali ya kiufundi watu wote walikuwa uwanjani, maana Yanga ametoka na furaha na Simba ametoka na furaha, ila Simba ndio walikuwa na kiu zaidi ya kupata pointi tatu na wameonyesha katika uchezaji dakika 90 yote wamedominate mpira, lakini swala la bahati la kuweza kupata pointi tatu limekuwa ngumu.
Nafasi ambayo waliipata Yanga baada ya kupangwa ukuta pale ikapigwa free kick moja kwa moja mpaka ndani. Shida ilikuwa ni ukuta au shida ilikuwa ni mpigaji?
Ule mpira kwa mtu yeyote ambaye anaweza kupiga faulu sehemu iliyokuwepo, alafu kiangalia uwezi kumlaumu Manula katika iliyokuwepo, uwezi kulaumu watu ambao walikuwa ukuta, kwa sababu ule mpira ulikuwepo huko katikati ya goli na waliosimama walisimama watu wawili kwenye mpira, alikuwepo Aziz Ki, alikuwepo na Faisali. Kwa pale walimchanganya golikipa kwamba nani anayepiga, ndio maana ule mpira nani Manula amefanya kusogea tu, kwa sababu alikuwepo na akili ya watu wote wawili nani anakwenda kupiga ule mpira. Kwa hiyo nimpongeza aliyefunga pia goli la faulu, kwa sababu katumia akili ile ambayo ilitakikana katika eneo hili na kufunga goli zuri la kusawazisha.
Kuna wakati nikawa namsikia mashabiki wanasema kwamba ni muda wa Kibu Denis kuingia. Unahisi kweli mechi ilikuwa inamhusu Kibu Denis?
Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa, wote wanafaa kucheza kwa sababu wameandaliwa na wasichague mechi, kwa maana yoyote yule mwalimu alisema ile mipango yake afanye kazi. Kwa mwisho wa siku mimi niwaombe tu washabiki wa Tanzania, kwa maana mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga, wawasupport wachezaji wao wote kwa sababu wamesajiliwa kwa ajili ya kuwapa kile kitu ambacho kinatakikana katika timu zao. Wasichague wachezaji kwa sababu wao hawapo mazoezini wala hawapo kambini. Mwisho wa siku mwalimu ndo anajua nani kafanya vizuri katika mipango ya mechi ambayo ni husika kama ya leo. Kwa mchezaji yeyote anayecheza ni haki yake, na mchezaji wake ambaye hajacheza basi ni kwa sababu ya mipango ya mechi husika.
Mwanzoni umesema kwamba Simba walikuwa na kiu sana ya matokeo labda kuliko hata Yanga. Nini ambacho kilikuwa kinasababisha kwamba Simba hahitaji matokeo zaidi kwenye mechi hii kuliko Yanga?
Ukiangalia katika matokeo ya mechi za nyuma, kwa sababu Yanga ameweza kuongoza mechi tatu mfululizo, ameweza kushinda. Kwa maana ukubwa wa Simba na Yanga haiwezekani ukafungwa mara tatu mara nne mfululizo na kuwa hata ile heshima inakuwa haipo. Ndio maana nikasema mechi ya Simba ya leo, mechi ya leo iko Simba wanahitaji kupata pointi tatu ili kulinda heshima, lakini ukubwa na ushindani wa mechi hiyo, lakini na utani wa Simba na Yanga uendelee kudumu, kwa sababu ishatokea kipindi ambacho Yanga alipoteza mechi nyingi sana kwa Simba, ikatokea maana hata washabiki wanakuwa wanakata tamaa na ile dabi au kuvuta ule mvuto ambao unatakikana. Kwa mechi ya leo Yanga angeweza kushinda, ingekuwa tunaharibu ile uhusia, kwa maana Simba na Yanga ni timu kubwa ambazo zinatupa taswira ya ligi ya Tanzania, ndio kitu ambacho nimekimaanisha hicho. Lakini otherwise niwapongeze Simba, niwapongeze Yanga, wameonyesha ukubwa wa mechi hiyo, lakini pia wameweza kutumia nafasi zile ambazo zimepatikana na kilichotokea kugawana point moja moja. Kilichobaki sasa ni kuangalia katika mechi ambazo zinafuata mbele, kwa maana kwa upande wa Simba na kuna Azam, kuna mashindano ya klabu bingwa. Naamini mapungufu ya leo walimu watayafanyia kazi na viongozi na wachezaji ili kufikia malengo, kwa sababu ligi sio kwamba za Simba na Yanga kuweza kushinda Yanga kushinda Simba hiyo imemaliza, sababu hii ni ligi. Draw ya leo imemfanya Simba kuendelea kukaa juu na Yanga kuwa nafasi ya pili. Kwa ni kitu ambacho sababu hii ni ligi, anahitaji kupatikana bingwa kusogea katika yale ambayo yanatakikana. Kwa hiyo draw ya leo imeweka wote katika nafasi nzuri na kuangalia uko mbele wanafanya.